Mzigo unaanza kuna mshikaji hapo anaitwa William. Alikuwa anatembea zake, lakini kwa nyuma kulikuwa na gari ambayo inampigia sana honi, lakini mshikaji alikuwa kama haisikii hivi. Na baadaye tunamuona huyo dada hapo anaitwa Igo anashuka, anamwambia William, William, mbona nakupigia honi usimami? Akaambia unipigie honi nisimame ili iweje bwana? Wewe maisha yako sasa yamebadilika, uliamua kuniacha na kuolewa na mwanaume mwenye pesa, sasa unanitafutia nini? Mimi sina shida na wewe tena, naomba uniache, niache na maisha yangu. Dada akaambia hapana, useme hivyo, nimekuja hapa tuzungumze. Tuzungumze nini mimi na wewe bwana? Mimi sitaki bwana kabisa kusikia chochote kutoka kwako, naomba usiniguse kabisa. Imekuwaje mpaka kafikia hapo? Mimi naitwa Mustafa Mtupa Digala Mlumbi Mwanabalaga, mtoto wa mkulima, na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tuanze mwanzo kabisa. Ngome inaanza, tunamwona huyo Igo pamoja na William mwenyewe walikuwa wanapendana sana, penzi lilikuwa moto moto, shata shata. Siku hiyo walikuwa wanatembea zao hapo, wanaliwazana, hayo ndio ilikuwa maisha yao. Lakini changamoto kubwa ni kwamba mshikaji alikuwa ni maskini pamoja na huyo dada pia alikuwa ni maskini. Sasa mshikaji alikuwa anamsindikiza huyo Igo nyumbani kwao. Alipofika akuta kuna gari ya kifahari sana ipo nje. Sasa baada ya hapo jamaa akawa anamwambia dada, we baba yako amenunua gari mpya au mbona kuna gari la kitajiri sana? Dada akawa anacheka, na babangu mimi anunue gari jipya, anatolea pesa. Sasa wakati tunaendelea kuzungumza pale, kuna mshikaji hapa anaitwa Owen. Huyo alikuwa ni mdogo wa huyo dada Igo. Alivyoona kama amekimbia haraka, amekuja hadi nyumbani huko. Huko nyumbani tunamuona huyo mzee mwenye nguo ya blue anaitwa Chief William, na huyo mzee mwingine hapo mwenye nguo ya weupe na nyekundu anaitwa Chief Okafo. Sasa huyo Chief Okafo alikuwa ni baba wa huyo Igo, huyo dada ambaye tumemuona kule barabarani akiwa na mshikaji William. Sasa hapo huyo mzee Chief William alikuwa ameleta zawadi ikiwa ni sehemu ya taratibu kwa ajili ya kumuoa mtoto wa Chief Okafo, yani amuoe Igo. Anapiga naye story hapo kumwelekeza kwa kila kitu kipo sawa, hakuna shida. Sasa Owen baada ya kuona ile tukio akamekuja hapo nyumbani akamwambia mzee kuwa nimemuona dada akiwa na mwanaume mwingine kule, yule jamaa maskini. Mzee akaja hapo chembe unga, anaambia unafanya nini na mwanangu hapa? Nilishakwambia ukae naye mbali, hebu toka hapa. Wakawa wamemfukuza mshikaji, na baadaye dada ikabidi aje nyumbani hapo. Mzee akasema nimemtoa huko, kulikuwa na shida kidogo, lakini kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo sasa nikuhakikishie tu kuwa huyu utamuoa na huyu ni mkeo mtarajiwa. Sasa baada ya pale sister akawa anashangaa, anasema nitaolewa na nani baba? Mimi siwezi kukubali hilo swala. Huwezi ukanifanya niolewe na mtu ambaye simuhitaji. Sister akawa ameondoka zake. Sasa huyo Chief William akawa anasema nini kinaendelea hapa? Wewe uliniambia kuwa mwanao amekubali na kila kitu kipo sawa. Sasa mbona mambo yanaonekana kuwa tofauti tofauti? Huyo mzee akaambia usijali, hakuna shida. Inaonekana labda kuna vitu tu ambavyo amekuwa akiviwaza, lakini mimi nilizungumza naye vizuri na alikubali kabisa, yani usijali. Huyo mzee anataka mwanao aolewe sana na huyo Chief William kwa sababu ya pesa, yani Chief William alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Kwa baada ya pale dada amekuja hapa, Igo anaambia Emmanuel, nimetoka nyumbani, sijui kwa nini yule baba ananifanyia vitu hivi, analazimisha mimi kuolewa na yule mwanaume yule, mimi simpendi, alafu anamleta leta nyumbani kila siku, yani sijui hata kuna shida gani. Akaambia usijali, niambie kuwa mimi na wewe hatutoachana. Akaambia mimi siwezi kukuacha baby, mimi na wewe ni milele. Wakawa wamekumbatiana pale, wameondoka zao. Sasa Owen akawa anamlazimisha dada yake kuwa huwezi ukaendelea kudate na ule mshikaji, naomba ukubali kuolewa na Chief William kwa sababu wewe ana pesa, maisha yetu yatabadilika, wewe unapenda umaskini. Na mzee pia akamuita akawa anamuelezea pale, mimi siwezi kukubali hii ndoa ife, lazima itafungwa tu, lazima ifungwe. Huku mshikaji William kila akimpigia dada apokee simu. Sasa ikawa imepita kama siku mbili hivi, mshikaji kila akimpigia dada Igo akawa apokee simu, yeye anashangaa nini kinaendelea hapo, kila siku akipiga apokee simu. Siku hiyo akaa kwenye matembezi yake mtaani, akawa amegumiana naye, anamwambia wewe una shida gani? Kila nikipiga simu zangu upokee, alafu yani mbona upo hivyo, yani kama unaniepuka epuka, niambie kuna kitu kinaendelea, kitu gani? Dada akaambia jamani, mimi nimechoka, kichwa changu kimechoka kabisa, sijui hata nifanye nini. Akaambia niambie kitu gani kinakusumbua. Akaambia nyumbani kila mtu mimi ananikaa kooni, wanataka nioane na yule mzee, sijui nifanye nini. Akaambia unasemaje? Wewe wapo serious kabisa wewe uoane na yule mzee, alafu ndo umeamua kuacha kuzungumza na mimi kwa sababu unajiandaa kuona yule mzee? Akaambia William, kwa kweli mimi sijui nifanye nini, nimefikiria hata kukimbia na wewe niende mbali tukaishi, lakini una pesa, huwezi kunihudumia, utaenda kuteseka tu, wewe mwenyewe kujihudumia pia ni shida. Yaani ndo hapo nachanganyikiwa mimi, sijui nifanye nini. Akamwambia kwa hiyo unataka kuniacha, unataka kuniumiza? Akamwambia hapana William, sitaki kukuumiza, mimi nakupenda sana, kila mtu anajua kuwa nakupenda. Akamwambia kama ni hivyo basi sawa, achana, mimi naondoka, yaani usinijue kabisa kuanzia leo. Akamwambia William usifanye hivyo. William akawa ameondoka zake pale, hataki dharau. Huku baada ya muda tunaona dada ikabidi akubali, na leo sasa ilikuwa ndo siku ya shughuli yenyewe ama ndoa yenyewe inapita hapo, ameolewa vizuri, na baada ya hapo maisha kwenye mjengo wa kitajiri yakawa ameanza. Sasa baada ya ndoa na dada baada ya kuingia kwenye mjengo, huyu mzee bwana alikuwa yani kutoa mambo ni ngumu sana. Dada kila akimshika ni mzigo wa usimami, na mzee anapindukia upande wa pili. Dada amechoka kabisa, yani kuna vitu vinanyevua nyevua alafu haelewi, kila akimgusa babu hataki kabisa hayo mambo. Dada amechanganyikiwa, ajui afanye nini, kila siku ndo hivyo hivyo. Sasa siku hiyo akamwambia, unajua imepita miezi miwili sasa, yani kila nikikugusa, yani kila nikishika haisimami, kuna shida gani? Hebu niambie changamoto kubwa ni nini? Wewe ni mwanaume kweli? Akaambia hata mimi mwenyewe sijui kama ni mwanaume au ni mwanamke, ila leo naomba nilale kwa sababu kesho asubuhi na mapema sana nina kikao, tuongea siku nyingine kuhusiana na mambo hayo.
Haya. Dada amechukia sana kwa sababu apate vitu vyake, yani ndoa sio ndoa. Sasa tunamuona huyo mshikaji Owen amekuja kwenye mjengo wa dada yake hapo, anaenjoy maisha. Sister anamwambia, yani wewe nimeweka vitu kwenye friji mule umevichukua umekula. Nani akwambia ufanye hivyo? Nimeweka makreti matatu ya juisi, yani umeanywa yote. Akaambia sister bwana usinifokee bana, kwani shida ni nini? Mimi sinaishi kwa dada yangu eh? Kwani ya maisha wewe unataka mimi ni kwa hiyo umeweka vitu nisile? Achana na mimi bana. Wakati mwingine sasa mzee hapo ameombwa mechi lakini bado mzigo hausimami. Dada akawa analalamika. Anaambia yani kwa kweli nimejaribu kufanya kila ninaloweza kufanya, nimekushika lakini kile kitu hakijasimama. Niambie kuna shida gani? Eh? Niambie kuna shida gani? Akamwambia wewe nikwambie ukweli ile. Miaka 5 nyuma nilipata ajali mbaya sana. Hiyo ajali ilisababisha nipoteze uwezo wangu wa kusimamisha sehemu zangu za siri. Kwa hiyo tangu wakati huo ndo nimekuwa nikikumbana na hili tatizo mpaka sasa. Sasa akamwambia kwa hiyo ulijua kabisa kwamba wewe huwezi ukasimama, jogoo hapandi mtungi, alafu bado ukaamua kunioa mimi nije hapa niteseke eh? Ulifikiri mimi kwetu nilikuwa siri, mimi nilikuwa nakula. Kwa hiyo ulifanya hivyo ili iweje? Akamwambia naomba nisamee sana na sijui nifanye nini, lakini naomba unisamee mno. Sister akawa amewaka sana siku hiyo, anamwambia mimi yani kwa kweli nitafanya kitu kibaya sana, hii ndio amenishinda. Analalamika kulia kushoto. Mzee akamwambia nakuomba sana uvumilie, na kama tuna shida ya mtoto na vitu vingine, basi mimi utaniambia, nitakutafutia mwanaume ambaye anaweza akatimiza haja zako, lakini pia anaweza akakupa mimba tukapata mtoto na maisha mengine yakaendelea. Kwa naomba hii iwe siri kati yangu mimi na wewe. Dada asubuhi yake hapo ana mawazo sana, anajiuliza nini afanye. Mzee ametoa proposal, lakini proposal yenyewe ni kama mtego hivi. So mzee akawa anaendelea kusisitiza kwamba inabidi wapate mtoto na namna pekee ni yeye kumtafutia mwanaume mwingine. So sister akamwambia unafikiri ni jambo ni rahisi sana? Yaani mimi nimeolewa alafu nikalale mwanaume mwingine? Akamwambia nimekupa ruhusa mimi na nakuomba tufanye hivyo kwa sababu mimi pia nahitaji mtoto. Sister amechanganyikiwa. Kwa kama amefikiria kwa undani kabisa. Kwa baadaye akawa amekuja kwa mzee akamwambia kuwa nimekubaliana na hilo swala lako la kwamba nitafute mwanaume mwingine wa kunishughulikia ili nipate mtoto, lakini na sharti moja. Akamwambia sharti lolote niambie, mimi nipo tayari kusikiliza. Akamwambia nitatafuta mwanaume ambaye mimi namuhitaji, sio wewe ambaye unamuhitaji. Kwa baada ya kuambiwa vile, mzee akawa amekubali. Ndio siku hiyo sasa akawa amekuja mtaani kule ambako alikuwa anaishi nyumbani kwao, anampigia honi hapo mshikaji wetu William. William hataki kabisa kuzungumza naye kwa sababu alimuumiza sana, ameamwacha yeye na kwenda kuolewa na tajiri. Kwa baada ya kumlazimisha sana William ikabidi ahop kwenye gari, yani aingie kwenye gari na mwisho wa siku waweze kuzungumza. Sasa hapo ndo akawa anamueleza kwa mume wangu bwana jogoo hapandi mtungi, na baada ya kuwa jogoo hapandi mtungi tunahitaji mtoto. Kwa hiyo amesema kuwa nitafute mwanaume yote yule ambaye naweza nikalala naye atanipa mimba, kisha huyo mwanaume atalipwa naira milioni 20. Kwa hiyo nimeona hii pesa ni nyingi sana na sihitaji mwanaume mwingine aguse mwili wangu zaidi yako. Kwa naomba sana ukubaliane na hii ofa, uje tufanye tupate mtoto na maisha mengine yaendelee. Lakini mshikaji William akawa analeta ngumu, anamwambia mimi siwezi kukubali huo ujinga kwa sababu wewe uliniacha ukaenda kwa mwanaume huyo, mimi siwezi. Akaambia William, unahitaji hii pesa, uliniambia kuwa nataka kufanya biashara, kwa hiyo hii pesa unahitaji kiulazima. Akamwambia bwana wewe, hebu niache. Akawa ameondoka zake pale. Lakini amekuja nyumbani William amefikiria sana kuhusiana na ile ofa. Mwisho wa siku akachukua simu yake akapiga, akamwambia kuwa nimekubaliana na wewe, naomba sasa tufanye kazi. Kweli bwana, ikabidi akutanishwe na Chief William hapo. Chief William akamwambia kuwa utaingia makubaliano maalum ambayo mimi nitakupa pesa, lakini utasaini mkataba unaosema yani kila kitu ambacho kitafanyika pale ndio kinaishia pale pale. Hautoruhusiwa tena kukutana na mke wangu, lakini pia hautoruhusiwa kumuona mtoto wako kwenye maisha yako yote. Yaani yule mtoto anakuwa ni wa kwangu na sio wa kwako. Kwa akawa amempa maonyo pale na kila kitu.
Kampuni ya Rota Hub Technology inakuletea Wi-Fi mpya kutoka Airtel. Mchongo ni rahisi sana. Kwa shilingi 100,000 tu unajidakia Wi-Fi yako yenye ofa ya kutumia mwezi mzima bure kabisa, internet bila kikomo. Alafu baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000 kila mwezi. Piga namba ya simu ya 0689 49 65 37 au tembelea Instagram, andika Rota Hub Technology. Huduma hii itakufikia popote pale ulipo, uwe mikoani, uwe Dar es Salaam. Ruta Hub Technology, mabingwa wa internet.
Baada ya muda ikabidi shughuli sasa ianze. Dada akasaula, ikapigwa show fulani heavy, show ya kuchamba mbea, show ya kibabe sana, ududu ni mwingi madudududu fulani hivi, mamende makonokono. Na baada ya hapo ikapita miezi kadhaa hivi, tumbo lishaanza kuwa. Dada tunamuona na kula vitu vya ugwadu ugwadu bana. Mzee wetu William amerudi hapo kutoka kazini, amemletea zawadi. Unajua tena naambia I can't wait to see my baby. Unajua zile. Mzee akamwambia kuwa anajivunia sana kuwa na wewe, umeamua kunifichia aibu yangu. Lakini huku tunakuja kwa mshikaji wetu William, maisha yake bwana yamebadilika. Ile na hela milioni 20 ambayo alilipwa ameitumia kwenye miradi mbalimbali, na sasa amekuwa na pesa, amekuwa tajiri, na hapo amefanya biashara zake mwenyewe, simu zinaingia kama zote, siku, masaa, wiki, miezi ikawa imekatika zaidi. Na siku hiyo tunamuona dada alikuwa tayari ameshajifungua. Mzee wetu Okafu hapo amemshika mjukuu wake, anazungumza, anamuombea, anampa upako, uwe mtoto mzuri sana maisha yako yaendelee kuwa mazuri.
Kila kitu kiwe sawa. Baada ya kumwombea vya kutosha pale, akamrudisha kwenda kwa binti yake. Huyo mzee wetu William naye alikuwa amefurahi sana kwa sababu ya mtoto ambaye alikuwa amempata, licha ya kwamba hakuwa mwanawe, lakini ndio hivyo, maisha lazima yaendelee. Sasa siku hiyo ikawa tunamuona huyo dada hapo amekuja kwenye mjengo ambao William anaishi. Baada ya kufika akamwambia William, nimekuja nikusalimia. Akamwambia umefuata nini hapa? Hebu heshimu makubaliano ambayo mimi niliingia na yule mzee, alafu muda wangu ushakuwa unaenda hapa, naomba niondoke. Akamwambia William, kwani hujanimiss? Mimi nimekumiss sana bana, natamani sana unipe hicho kitu, natamani sana nikipate. William akawa amesimama tu kama roboti pale, anamwambia unajua inabidi makubaliano ambayo nimeingia na Chief William yawe vile vile. Akamwambia makubaliano gani bana? Mimi natamani kuwa wewe ndo mwanaume pekee ambaye utashika mwili wangu, sihitaji mtu mwingine ashike mwili wangu. Kwa hiyo nimekuja hapa ninajisikia kuna vitu hivi vinanisukuma sukuma, kwa naomba unipe jamani William, naomba unipe mwenzako jamani William, nakuomba sana. Mshikaji baada ya maneno matamu sana akajikuta analegea, na mwisho wa siku akavunja amri ya sita. Baadaye wamekaa hapo wanaenjoy, wanatazama mtoto tayari ameshakuwa, dada na scroll scroll, lakini mshikaji akawa ameweka sura yake pembeni. Sister anamuuliza mbona upo hivyo? Akamwambia siwezi kuendelea kumuona mwanangu kama hivi, damu yangu kabisa, unajua hiyo. Kwa hiyo siwezi kuwa na furaha baada ya kumuona mwanangu akiwa amepewa ubini ama ana baba mwingine, licha ya kwamba mimi ndio nimefanya shughuli kubwa ya kuhakikisha mtoto anaingia kwenye tumbo lako na mwisho wa siku kazaa. So baada ya pale ikawa hali ya hewa imebadilika kidogo. Sister akawa amechukua vitu vyake anaondoka zake. Sister alikuwa ndo ameshanogewa na mchezo yani. Kwa hiyo kila siku ikawa anatoka na kuingia, anakuja kwa Emmanuel hapo kupata vitu vyake. Na penzi lilikuwa shata shata, penzi lilikuwa la moto sana, walikuwa wanaliwazana vya kutosha. Jamani, pata ghadhabu, pata ghadhabu, hatari sana. Sasa hayo mambo yakawa yameendelea mpaka siku hiyo huyo Owen akamwambia kuwa sister, unatoka wapi? Wakati amerudi hapa akamwambia nimetoka kutembea. Akamwambia najua unapotoka. Yaani kwa nini bado unaendelea kumfanyia Chief William mambo haya? Kitu gani ambacho hajakufanyia? Kitu gani hajakufanyia? Chief William amekutekea vizuri sana, lakini bado unaendelea kudate ama kufanya affair kutoka nje ya ndoa yako. Una shida gani wewe sister? Akamwambia naomba kile ambacho umekisikia ama kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu ya ndoa hayakuhusu. Wewe upo hapa, ishi, kula, lala, endelea na maisha yako. Sitaki kabisa uniingilie. Akamwambia nitamwambia Chief William hicho ambacho unafanya. Akamwambia siku ambayo utamwambia ndo siku ambayo utafungasha virago vyako utaondoka humu ndani. Muone vile. So wakawa wamegombana pale na sister kama ondoka zake. Siku hiyo tunamuona hapo Igo na mzee wetu Chief William mumewe wapo zao hapo sebuleni wanapiga story, wanapiga umbea. Sasa huyo mshikaji akawa amekuja Owen amesimama pale anamwambia jamani habari zenu. Sasa sister akawa ameshtuka, naona kabisa wewe asije akachoma kibanda huyo. Kwa akamwambia kuwa unataka nini? Akamwambia kuna kitu nimekuja kuchukua. Akamwambia kitu gani bana, tushazungumza, naomba uondoke, mimi nitafiksi. Akamwambia Chief, nilikuwa nataka kuna kitu ninunue, kwa hiyo naomba kamsaada kidogo, fund kidogo. Akamwambia hiyo ndio inakufanya hapo usimame umeweka mikono nyuma na nini? Ah, wewe unasema tu, unajua wewe ni shemeji yangu, kwa hiyo usiwe na shida. Mambo yakawa yanaendelea bwana. Siku hiyo hapo tunamuona dada yupo zake anaongea na William kwenye simu, lakini mdogo wake alikuwa yupo nyuma anamsikiliza. Baada ya kugeuka hivi akawa amemshtua, anaambia ni wewe bado unaendelea kuongea na wewe mwanaume, wewe una shida gani bana? Hebu acha mambo. Sasa mshikaji Owen yeye nia yake ilikuwa ni kulinda hiyo ndoa kwa sababu alikuwa anapata benefit nyingi kuliko sehemu yoyote. Kwa hiyo akaniambia mimi siwezi kuacha utajiri ukawa unaenda hivi hivi. Huyu mzee anafanya vitu vizuri sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tukubaliane kitu kimoja, lazima utaendelea kuishi kwenye hii ndoa na huo ujinga wako utauacha. Kuna siku mshikaji wetu William anasikia mlango unagongwa, na baada ya kwenda kufungua anaingia Chief William. Baada ya kuingia tu akamwambia unajua kabisa nini ambacho kimenileta hapa. Kwa nini umekiuka makubaliano? Tulikubaliana kwamba baada ya kumpa mimba mke wangu unaondoka kabisa kwenye maisha yetu na utufuatilie, lakini umekuwa karibu na unaendelea kufanya affair na mke wangu, yaani unaendelea kufanya ile tendo na mke wangu. Kwa kweli nikirudi mara nyingine hapa utakuja ujute. Mshikaji baada ya pale akafunga kabisa mlango kwa nini isiwe tabu. Lakini haikuishia pale. Siku hiyo tunamuona dada amekuja tena kwa William na akafanya kitu ambacho walikuwa wanafanya siku zote. Sasa baada ya pale huyo Chief William akawa amepata taarifa kuwa amekuja na mabondia hapo, amemchakaza kipigo kidogo huyo mshikaji, alafu akamwambia kuwa siku nyingine ukirudia basi ndipo ambapo maisha yako yatakuwa yamepotea kabisa. Chief William amerudi hapo nyumbani, dada amemletea maji ya kunywa, akamwambia ni lini utaenda kuniambia kuwa bado una date na yule mwanaume ambaye amekupa mimba? Dada akadondosha glasi pale kwa uoga, akamwambia nilitegemea utasema kuwa Chief William ama mume wangu bado naendelea kudate na yule mwanaume, lakini naona kama nimekosea, nahitaji unisamee. Ha, lakini mbona hujafanya hivyo? Dada ndo pale akaomba msamaha, akamwambia nisamee sana, haitojirudia. Amelalamika kweli kweli, lakini mzee hakuwa na noma, akamwambia mimi nishakusamee. Dada ikabidi aje kwa William amuulize nini kimetokea. Akaambia mume wako alikuwa anajua kila kitu na ametufuatilia sana, amekuja hapa mara mbili, mara ya kwanza sikukwambia, lakini mara ya pili ndo amekuja hapa, amenitisha, amenipiga na mabondia na ameniambia nikiendelea basi kitu kibaya kitatokea. Kweli bwana, mara ya tatu mzee anakuja tena hapo, anafungua mlango na wanashindana shindana mlangoni na baadaye anafanikiwa kuingia ndani. Chief William akawa anamkaba mshikaji. Sasa baada ya kukabwa sana, jamaa akasema nimechoka na maisha. Nini kinaendelea hivi? Kwani hakukwambia kuwa mimi nilikuwa mpenzi wake wa zamani? Hakukwambia? Sasa Chief William alikuwa hajui hilo Swala ndo akawa amepata taarifa pale, akaambia yule mimi nilikuwa naye tangu mwanzo kipindi hiko, wewe umekuja tu umeingilia mapenzi yetu, alafu unakuja kunitishia tishia kiboya hapa, yaani mimi mzee nitakufanya kitu kibaya, alafu yule uliyekuwa naye ni mwanangu, yule ni damu yangu, naweza nikamchukua muda wote. Akaambia nakuomba uondoke, sitaki kabisa ukae karibu na familia yangu. Yake imewaka kweli kweli. Alafu mwisho wa siku Chief William akaamua kuondoka zake. Huyo sasa William akawa amekuja hadi nyumbani hapo, akasema leo nimekuja hapa kwa ajili moja tu, nimekuja hapa kumfuata mwanangu, nimekuja kumfuata mwanangu pamoja na huyu mwanamke wangu, sina discussion nyingine. Kama ni pesa ambazo umenipa nitarudisha, si umenipa na hela milioni 20, mimi nitakurudishia. Yule ni mwanangu, lazima nimpate. Akawa ametoa mkwara wa kutosha pale. Chief William akawa amepandwa na hasira, akawa anapiga simu polisi. Dada ikabidi amuondoe jamaa, amwambie ondoka, huyu anaweza kakufunga kweli huyu. Ikabidi kiitwe kikao. Tunamwona baba yake Igo, tunamwona Owen, tunamwona Igo mwenyewe pamoja na Chief William. Lakini wakati tunazungumza tunamwona William mwenyewe anaingia. Na baada ya kuingia mzee Okafor akawa anasema, jamani nini kinaendelea hapa? Nani kamleta huyu maskini mpuuzi? Huyo Chief William akasema hamna shida, mimi ndo nimemuita. Kuna jambo ambalo inabidi tujadili. Huyo unamuona huyu mwanaume kwa sasa analala na mwanao, yani anafanya affair na mwanao. Kwa hiyo ndo jambo ambalo nimeita hapa tujadili. Mzee akasema jamani, jamani, huyu maskini ana shida gani? Mbona anaendelea kutufuatilia? Igo akasema wewe mzee, naomba uzungumze mambo yote, usizungumze jambo ambalo linifanya mimi nionekane kuwa ni mtu mbaya tu. Waambie ukweli kwamba wewe huna nguvu za kiume, jogoo hapandi mtungi, waambie hivyo, na ulilazimisha mimi kulala na huyu mwanaume ili tupate mtoto. Owen akawa amechoka. Baada ya pale Chifu Okafor akauliza, jamani hilo ni kweli? Mzee William akasema ni kweli kabisa anachosema, mimi sina nguvu za kiume na nilimlazimisha alale na huyo mwanaume ili kupata mtoto, lakini kulikuwa na makubaliano kwamba baada ya pale hakuna kitu kinachopaswa kuendelea, lakini nashangaa mambo akawa ameendelea hivyo. Sasa huyo mzee Okafor akasema jamani, tunaweza tukasolve hiki kitu, huyu ni mwanangu mimi, alafu huyu ni mkeo, tunaweza tukasolve. Mzee amechanganyikiwa kabisa. William akasema Mr. Okafor, nafikiri kwa sasa hapa nimekuja kwa ajili ya vitu viwili, tumekuja kumchukua mwanamke wangu na mtoto wangu. Ni kama ni pesa ambayo huyo mzee William amenipa, basi mimi nitairudisha hapa siku hii ya leo. Nimekuja na cheki ya hela milioni 20. Na wewe mzee Okafor, kama unafikiri kwamba nikimchukua mwanao atapata tabu kwa sababu mimi ni maskini, sasa mimi sio maskini tena, nina pesa na najiweza. Kwa hiyo naomba usije ukaweka narration ya kwamba mimi sijui ni kijana wa ovyo na vitu vingine. Akamwambia hata kama huwezi ukamfikia pesa chifu, mwangalie kwanza. Baada ya pale William akawa amenyuka zake na kuondoka. Huyo mzee Okafor analalamika, anasema jamani, tunaweza tukasolve haya mambo. Mambo hayawezi yakaisha hivi jamani, naomba tusolve. Chifu William akasema jamani, kwa kweli ilipofikia siwezi kufanya chochote. Huyo kijana ameshanitishia vya kutosha, na akasema kuwa nisipomwachia huyo mwanamke pamoja na mtoto basi anaenda kwenye media na kuniharibia, yani kunitangaza, jambo ambalo litaharibu image yangu. Mimi ni mtu ambaye naheshimika sana. Ninachokuomba ni kwamba uchukue familia yako uondoke. Akamwambia sasa tunafanyaje? Ndio hivyo, naomba uchukue familia yako uondoke. Mzee Okafor akawa amepatwa na hasira, akasema tondokeni, akawaita wanawe wakawa wameondoka. Baada ya muda tunaona hapo William pamoja na dada yetu Igo, maisha yao ni mazuri sasa. Igo ana pesa, William ana pesa za kutosha, wapo hapo naliwazana, naambia mtoto anaendeleaje ndani, mtoto anaendelea vizuri. Jamaa anasema sikutegemea kama tunaweza tukafika hapo, lakini Mungu ametunyanyua na kutufanya tukutane tena, na nafikiri ile ndoa ilikuwa ni sababu ya mimi na wewe maisha yetu kubadilika, na mwisho wa siku kuja kuenjoy na kufurahia kila kitu. Baada ya pale mzigo ukawa unaishi hapo. Nikukumbushe tu unaweza kujipatia GB 10. Unachotakiwa kufanya ni kukomenti mara nyingi zaidi, kulike mara nyingi zaidi na kushare mara nyingi zaidi na kutazama video nyingi zaidi, kwa sababu kila mwezi tunachagua mtu mmoja wa kushinda hizo GB 10. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi Digala mtoto mkulima, na sign out kama hivi. Usisahau kusubscribe Digala Recap, kushare na kulike kadri uwezavyo.